Ni lazima tuendelee kujenga hoteli, ndio unavyokuza utalii. Sasa tuna visiwa vinatuzunguka hivi, karibu visiwa 52. Tutaendelea kuviacha tu kwa faida ya nani? Tumeamua kwamba visiwa hivi vitolewe kwa wawekezaji wenye uwezo ili wavijenge, waweke hoteli kule, waweke aina mbalimbali za uwekezaji katika maeneo hayo ili utalii wetu uweze kukua. Halafu si bure, wanavilipia. Kuna visiwa ambavyo mtu anaambiwa yeye mwenyewe, unataka kisiwa gani? Kisiwa fulani, utalipa kiasi gani? Wanashindana. Kuna visiwa tumepata mpaka dola 300,000 upfront, wanatanguliza, sio 300,000, milioni 3, samahani, dola milioni 3 unapata kama serikali mwanzo, halafu mtu anaenda kuweka hoteli pale, analeta watalii. Tunataka nini tena? Tunataka visiwa vikae bure? Kwa miaka yote hiyo vilikuwa vinamsaidia nani? Huo ndio utalii wa kisasa, lakini si utalii wa kuleta watu tu, na fedha tunapata mwanzo, na wakija watalii tutapata fedha vile vile. Ndio sababu ya kuamua kuvitoa, na tumevitoa hivi visiwa. Katika swali lako ulisema vitatu, ni zaidi 10. Tumeanza na 10 katika 52. Tunaangalia na tutaendelea kuvitoa vingine ili tuwe tuna mahoteli ya kisasa. Ukienda duniani huko Maldives, Malta, sijui kule wapi Thailand, watu wanajenga kwenye visiwa, utalii ni mkubwa na watu wanafanya biashara ya kisasa kabisa. Kwa nini Zanzibar tusifanye hivyo? Kwa hiyo hili lina maslahi ya nchi. Kwa hiyo nataka wananchi waelewe hivyo.